Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Niliwaambia jana kwamba yule jamaa wa All Due Respect alipewa bahasha mkadhani mchezo. Acha niwape taarifa. Simuona Ruto by the way amerudi, simuona yuko Mombasa na ameenda straight kabisa kufanya campaign, straight kabisa kufanya campaign. Imagine tumekuwa na shida ya mafuta, tuko nayo bado, eti watu wakakutana hapo katikati, eti sasa tumewapa eti wiki moja tuendelee kuzungumza, tuendelee kutengeneza, eti baada ya siku 7 kama hawatakuwa wamesuluhisha tutakuwa tunarudi maandamano. Yani kama hiyo maandamano ilikuwa ni kitu ambacho Ruto anachukulia serious and na hata kwa upande wake alikuwa anataka tupate solution, ndugu yangu. Yani angerudi na kitu cha kwanza ambacho angefanya ni kama ni kukutana nao wadau, wakutane nao waelewane namna ambavyo bei ya mafuta itashukishwa chini. Yani yeye amerudi. Before nikuonyeshe kitu ambacho kimetokea Mombasa, acha nikushtue hapa kidogo. Acha tu nikushtue kidogo tu. Sasa kinachofanyika ni kwamba matatu sector leaders were each given 500,000 Kenya shillings in a quiet deal reportedly facilitated through Governor Sakaja. Yes, with about 30 leaders involved, the total payout is said to be around 15 million. I'm also told flight tickets have been booked for them to travel to Mombasa for a meeting with President William Ruto. Ruto yuko Mombasa na nimeona kuna MAK, the Motorists Association of Kenya. Wamesema nyie bana mnacheza sana, mna mchezo nyie. The Motorists Association of Kenya, MAK, has accused a section of transport industry leaders of betraying a united nationwide fuel protest movement through secret negotiations, elewa, with senior government officials, exposing deep divisions within the anti-fuel price alliance. In a hard-hitting statement released on May 20th, MAK claimed that several leaders had secretly met Cabinet Secretary Opiyo Wandayi, Chirchir, Kipchumba Murkomen, as well as Nairobi Governor Johnson Sakaja, without the knowledge of approval of the broader coalition that had mobilized for the nationwide strike. Kuna watu walienda tu wakakutana nao wenyewe, viongozi wa serikali na wao wakalipwa. The association described the move as a sellout and dismissed the 10 Kenya shillings diesel reduction announced after the talks as a surrender, not a victory, insisting it falls far below the 76 Kenya shillings cumulative fuel price increase that triggered the protests. MAK further claimed similar betrayals happened in 2018 and 2014, accusing some leaders of repeatedly mobilizing Kenyans only to abandon the movement after securing personal deals behind closed doors. The sideline groups, including truck owners, boda boda riders, taxi operators, and private motorists, have now rejected the agreement and warned that the standoff over fuel prices is far from over. Na mi nilisema hapa kwamba hapa hawa watu wameenda huko wakalipwa. Kwanza with all due respect, yule jamaa yule wa all due respect yule, hivyo ambavyo niliona pale kwenye press baada ya kupewa kitu anacheka, yani anatabasamu, nilijua hapa hakuna kitu. Yani Ruto kama hii issue ilikuwa inamuumiza akili, niamini mimi ninachokwambia, angeingia tu hivi na kitu cha kwanza ambacho angefanya, nisikilize, ni kusuluhisha swala la mafuta. Sio kama tunaelewana? Angesuluhisha swala la nini? Swala la mafuta. Sasa yeye ameingia, ameenda Mombasa, watu wanafanya kampeni, na nataka uone kitu ambacho kinaendelea Mombasa, but before that naomba niwalete kwenu hawa watoto. Nimekuwa nikiwasaidia toka 2023. Kuna muda nakuja hapa kwa wale ambao wanafuatilia Double Updates, wanajua kuna muda huwa nakuja hapa kuomba msaada, lakini kuna muda pia off camera naenda kama mimi nasaidia sehemu ninaweza. Kwa wale ambao hawajui historia ya hawa watoto ni kwamba wanapatikana huko, wanatoka huko Kawangware and wana tatizo la cerebral palsy. Hapa kwa wazazi ambao wana watoto kama hawa wanajua kwamba brain imekuwa damaged and the only thing ambayo inaweza ikafanyika ni ku maintain tu hiyo hali kwa madawa, lakini pia vile vile na therapy hapa na pale. And ambaye mnamuona kwenye hii video ndo Lilian, ndo baba, ndo mama, ndo kama mzazi wao yani, sio kama tunaelewana. She is taking good care of them and yeye ndo anafanya hiyo kazi yote. So mi wakati alinitafuta nilitaka kujionea kwa sababu when it comes to swala la cerebral palsy, I have a brother ambaye ana cerebral palsy, my blood brother kabisa.
So nikawa na interest ya kwenda kuona wanaendeleaje na vitu kama hivyo. So wakati nilifika nikapata hali sio nzuri vile. So mimi waga niko part ya maisha yao hawa watoto and huwa nasaidia sehemu ambapo naweza. This time round niliona wacha nije kwenu na nyie ndugu zangu ambao mnaweza mkaguswa maybe kwa namna moja au nyingine. Hakuna mtu ambaye analazimishwa. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tunaomba au naomba and hapo ulipo kama unaweza ukanunua vitu hivi hapa nitashukuru sana. Yani mafuta ya kupika, Weetabix hapa ya watoto ile natural, asali, sukari. Kuna watu najua wana mboga hapa, mboga za kienyeji, maziwa, nguo, socks, sweta, yani hivi vitu vya kawaida kabisa mtazamaji wangu. Maharagwe, unaona mahindi, tutashukuru sana kiukweli. Pampers very very important, sabuni ya kufua, sabuni ya kuoga, mafuta ya kujipaka ile ya Arimis, unga wa uji ukipata ambayo ni not fermented, inakuwaga vizuri sana. So we nunua, nipigie simu, nitakuja kuchukua, nambari yangu ndio hii hapa. But kwa wale ambao wameguswa na pia wanaweza wakatamani kuchangia kidogo au nyingi, but wako mbali, maybe kulipia gharama ya kutumanisha vitu inaweza ikawa expensive, there is no problem. Nambari yangu ndio hii hapa, you can just send your contribution, then uniambie ni kitu gani wewe unataka inunuliwe. Then I'll make sure kwamba inafanyika hiyo iwafikie watoto hawa, and mimi nitashukuru sana na asante kwa wote ambao bado tunaendelea kusafiri nao kwenye safari hii hapa ya kuwasaidia watoto hawa. Mimi sina kitu kikubwa ambacho naweza nikasema, ila asanteni sana. Sio rahisi and Lily anahitaji support kiukweli, but again kwa watu ambao maybe kwa sasa hivi hawako vizuri, there is no problem. Kuna muda create time, nenda pale, cheza nao kidogo, pigeni story pale kidogo, tembelea, nitakupa direction, pigie simu, enda pale, and there is nothing wrong with doing that, kusimama na watoto hawa and nitawashukuru sana. Everything is gonna be all right. Mimi ndo huaga kitu ambacho nasema, sio tukisimama nao hatufanyi dhambi yoyote, and najua ni kitu ambacho kinafurahisha taa mbele ya binadamu, yani hata akisikia kitu ambacho kinaenda na hawa watoto na kinawasaidia, sidhani kama ni kitu kibaya, mtazamaji wangu. Now Mombasa ni siasa tupu tu inaendelea na kushambulia Rigathi, siasa two term na nini na vitu kama hivyo. Yani Ruto hana haja na hizi sijui stories za mafuta sijui nini. Joho kwanza ndo ana host na ODM wamekuja pamoja na UDA. Pale hakuna mambo mengine sijui nini. Ruto anatafuta kura za Coast. Na sijaona kama wale viongozi wa Nyanza wameenda ama walinda ground ama kumeendaje, au walitakiwa tu viongozi wa Mombasa. Viongozi wa Mombasa ni kama wanajipanga, yani kuna namna wao wanataka kuingia huko hata bila support ya hawa watu wengine. Naona but again ni kitu ambacho watu wameikana sana kiukweli, watu wameikataa kabisa hii tour ya Mombasa. They are feeling like Ruto ana assume vitu ambavyo ni very very important. Najua event kama ile pale imemgharimu kiasi kikubwa sana cha fedha. So we wish, tunasema hivyo, angeshughulikia historia ya mafuta kwanza afike. Yani watu wanaona kama baba alikuwa away, tulikuwa na issue hapa kidogo kidogo, ameingia ameanza kusuluhisha nini, kutafuta solution na vitu kama, but ndo hivyo, ndo rais wetu yani, anaga haja nayo yani, kwanza kwake sio kitu kikubwa eti anaanza kuwa na wasiwasi na vitu kama hivyo. So kitu ambacho nataka tufanye ni uziangalie hizi videos alafu ndo tumalizie, mtazamaji wangu.
Mimi nimefika hapa Kwale leo kwa sababu ya urafiki na undugu, niwaeleze ya kwamba mwaka huu vile vile ndani ya miaka 3 tumeajiri walimu 100,000. Mwaka huu tunawaajiri walimu wengine 20,000 kuhakikisha ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma. Tumetenga madarasa 23,000 kuhakikisha kuna madarasa ya kutosha kila mtoto aweze kusoma. Vile vile niliwaeleza tutakuwa na mfumo mpya ya mambo ya afya. Zamani watu walikuwa ndani ya bima ya afya walikuwa ni watu milioni 8, wale wako na kazi, wale wako na ajira, wale wako na uwezo, wale wako na pesa. Lakini tumesema katiba ya Kenya inasema sehemu ya 43, afya sio starehe ya matajiri, afya ni haki ya kila Mkenya. Na ndio sababu hiyo tukasema kila mwananchi ajisajili ndani ya SHA.
Kenya leo wananchi milioni 31 wamejisajili ndani ya SHA, wakiwemo wananchi wa hapa Kwale. Na tumesema wewe mwananchi ukienda hospitalini utatibiwa, utapatiwa dawa, kama ni sindano utadungwa, lakini mtu asikuulize pesa. Mambo ya pesa serikali ya Kenya italipa. Kila mwananchi atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa. Kwale hoye! Kwale hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Tupange mambo ya maendeleo ya taifa letu. Vile vile nikiwa hapa Kwale, Mama Fatuma Achani alikuja kwangu akaniambia kuna tatizo la hospitali pale Samburu. Pale Samburu sasa mwezi wa 7 nimewapatia shilingi milioni 420 ya kujenga hospitali level 4 ya watu wa Samburu, ili tuhakikishe ya kwamba matibabu yanapatikana mahali karibu, tuhakikishe ya kwamba wananchi wa Kwale wanashughulikiwa na tunajenga taifa letu kwa pamoja. Mimi nitakuwa hapa tena kesho kutwa na nitakuwa hapa tena Jumatatu, kwa sababu mimi nimesema kwa vyovyote hii Kwale haitabaki nyuma tena, tutatembea sambamba kama wananchi wa taifa moja, taifa la Kenya. Kwale hoye! Kwale hoye! Mnasema tuendelee? Tupange mambo ya hii barabara tumalize, tuongeze mambo ya stima, tusomeshe watoto wetu, tupange maendeleo. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Nione tuendelee na kazi. Sijui kama tunaelewana bana. Sikizeni watu wa Kwale. Hii Kwale iliwachwa nyuma na kuna watu wanafikiria ya kwamba wataendelea na kasumba ya ukabila na kasumba ya chuki na kasumba ya ubaguzi. Ati wamekasirika sana ati tunajenga barabara na huku. Ati wamekasirika sana ati rais anafanya nini kule Kwale. Mimi nataka niwahakikishie watu wa Kwale, hii Kenya hatutakuwa tena na siasa ya ubaguzi. Hatuna nafasi ya ukabila, hatuna nafasi ya chuki. Wakati tulikubaliana tukatengeneza serikali ya broad based, serikali ya kuunganisha Wakenya wote, watu wa UDA, watu wa ODM, Wakenya wote, tukasema tutembee mahali pamoja. Ndio leo nikisimama hapa niko na Hassan Joho, niko na Salim Mvurya, niko na huyu muungwana spika wetu Bwana Kingi, niko na Mama Fatuma Achani na viongozi wote, na sisi wote ni timu moja, timu ya kutengeneza pwani na kutengeneza taifa letu la Kenya. Kwa sababu Waswahili walituambia umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Si kutengana ni udhaifu? Mnasema tuungane ama tutengane? Kwale mnasema tuungane ama tutengane? Hebu nione wala anasema tuungane jameni, tutembee pamoja. Msikuwe na wasiwasi. Mimi nilikuja hapa nikaanzisha program ya affordable housing. Hii Kwale tumewapatia pesa bilioni 15 ya affordable housing kujenga manyumba hapa, tunajenga masoko 5, tunajenga hostels ya watoto wenu wa TVET, wa university pamoja na kwa KMTC, kwa sababu tunataka kila mtoto wa Kenya aweze kupata nafasi ya kusoma. And that is why I am committed and I am persuaded that this country is going to change if we work together, tukiungana, tukishirikiana, na msikubali wale wanasiasa wanataka kutuuzia ukabila, wanataka kutuuzia chuki. Eti wanasema Wakenya wengine ni wasaliti kwa sababu hawaamini mambo yao ya ukabila. Mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Kwale, siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi ndio imerudisha taifa letu la Kenya nyuma. Ni viongozi wenye akili duni, wenye akili ndogo ndio wanatuhubiria mambo ya ukabila, kwa sababu hawana sera, hawana mpango, hawana ajenda, hata akili yao ni kidogo, kwa sababu hawajui vile ya kupanga barabara, hawawezi kupanga lami, hawawezi kupanga soko, Ati wanatuuzia ukabila na chuki na ubaguzi. Mimi nawauliza Wakwale, Wakwale, mtakubali tuuziwe uchuki? Ati tuambiwe kuna watu wako shareholders na wengine sio shareholders? Wale ni wapuzi ama si wapuzi? Ni watu bure ama sio bure? Imagine wanatuambia ya kwamba ati mwananchi asipokubaliana na yeye ati anamuita msaliti mpaka Mkenya anapoteza maisha yake. Lakini mimi nawaambia mbele ya Mungu, hawa watu ambao wanauza chuki Kenya hii, wanapiganisha Wakenya, wanaita Wakenya wengine eti ni wasaliti kwa sababu hawaamini ukabila yao, hawaamini chuki zao. Mimi nawaambia kwamba siku moja watajibu. One day they will answer, kwa sababu Kenya hii ni ya Wakenya wote. Kenya hii si ya watu wachache. Kenya hii si ya watu wa sehemu moja. Kenya hii ni ya Wakenya wote. Mnakubali watu wa pwani tuendelee pamoja ama tusemaje? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee. Hebu nione wana wanasema tuendelee, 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 tuendelee. Basi kwa sababu ya masaa, huyu mama Fatuma Achani ameniambia kuna wafanyabiashara na amenieleza kuna wamama vijana wanafanya biashara wako na makampuni, na wamesema hawa kina mama na vijana ni wapange, si ndio? Muko tayari nipangane na nyinyi? Sasa wewe Fatuma Achani, panga mkutano, panga empowerment ya hawa kina mama, ya hawa vijana ambao ni wafanyabiashara, nikuje niwainue ndio wasonge mbele, wafanye biashara, wainue uchumi, waondoe umaskini, tujenge Kwale. Ni kweli ama si kweli? Mimi nitatuma huyu fireman, niko na naibu wa rais hapa, huyu muungwana anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Mimi nitambebesha mzigo kubwa sana, aletee kina mama na vijana wa Kwale. Wiki mbili muwe tayari. Muko tayari ama mko tayari bana? Mbona mnakaa mko tayari nyinyi? Muko tayari? Tukuje tufanye hiyo kazi, tuinue vijana na kina mama wafanye biashara, tuinue uchumi, tuondoe umaskini, Kwale isonge mbele. Hebu nione wala anasema wako tayari. Wacha nimuite naibu wa rais awasalimie dakika moja. Wapi nduru ya fireman?
Kwale hoye! Ruto ni fire.
Yangu leo tukiwa wafuasi kutoka vyama vyote, chama cha UDA na chama cha ODM, na sisi tukiwa wazee ndani ya mji wa Mombasa na Pwani, tunataka kumwambia Rais William Samoei Ruto, wale walitangulia kabla yako wakiongozwa na wale walioanzisha hili taifa la Kenya, badala ya kutuita sisi wavuvi wakatuita wavivu, wakasema sisi ni watu wa kuongojea nazi kuanguka. Wakaja hapa wakatunyakulia nazi zetu. Nawaambia leo nazi ya kwanza inarudi na inarudishwa na William Samoei Ruto. Na vile vile wale walioiba mashamba kwingine, wale waliofanya wanyamapori wakawa bora kuliko binadamu Voi na Taita Taveta, wale waliotuchukulia mashamba Kwale, wale waliotuchukulia mashamba huku katika maeneo ya pwani yote, nawaambia mkuwe tayari kuregesha nazi. Wenye nazi sasa wako tayari kuja kuzinyakua. Bob Marley alisema, na sisi ndio hicho kizazi kinachosema, you can fool some people sometimes, but you can't fool all the people all the time. Na sisi kizazi hichi kimehakikisha watoto wetu wameishi kwa heshima. Mr. President, you have made us dignified. You have returned our citizenship rights. Sisi leo tunamiliki kitambulisho na tukapata haki zote nyingine za kitaifa. Haiwezekani kamwe sisi tukarudi nyuma.
Wazungu wanasema forward ever, backward never. Na sisi kwa mapenzi ya Mungu tunaona zile mikakati ya Rais William Samoei Ruto. Ni katika leo sisi hizi ndio facts. 1.4 million titles zimekabidhiwa kuanzia William Ruto aingie katika mamlaka 2022. Katika hizi 380,000 zimekabidhiwa watu wa Pwani. 25 to 30% ya issuance ya titles zimekuja katika Pwani. Kama hayo si mapenzi, hayo ni nini? Na sisi tutarudisha mapenzi kwa mapenzi. Kama vile leo unastiri watu 200,000, households 200,000 ndani ya Pwani kwa hii mchakato wa kutoa title, na sisi tutahakikisha kila nyumba itajitokeza kwenda kujilinda ili kuhakikisha mafisadi wale mariginani na wengine wezi wa mashamba wale waliotudhulumu hawataweza tena kurudi katika uongozi wa Kenya, either directly or indirectly. Sisi tutasimama na William Ruto, tutamrudisha William Ruto two term, na baada ya kumaliza two term ya William Ruto tutajipanga tutaenda mbele namna gani. Lakini wale vikaragosi wa mahayati waliopita na watoto wao waliotudhulumu, kwa Waislamu waliopotea na watoto waliouliwa kiholela, nyinyi si wa kwenda State House. Wewe na wengine waliokuwa na wewe ni wa kwenda kule Shimo la Tewa kwa zile dhulma walizofanya. Kwa hivyo nataka kushukuru sana watu wa Pwani. Mimi nataka kuongelea hili kama jambo la mwisho. Rais alitupa wasia wake, na mimi Mvurya, Kingi, Mung'aro na Joho na Abdulswamad na wengine tumekubali kwamba sisi tutafanya kazi pamoja ili tuhakikishe hiyo ya election ni mingine ya 2027. Sasa ni kufanya kazi pamoja, baadaye nyinyi mtakuja amua, lakini kwa sasa adui wetu yule hatupendi, yule ataka kuturegesha nyuma, yule fisadi, yule aliyetangulia kama rais wa jamhuri hii, yule anafadhili upinzani, yule aliweka vikaragosi, yule hakuwa na azma ya Raila, yule hakuwa na azma ya sisi kuendelea mbele, yule aliyotusaliti, yule na watu wake tutawaweka katika kaburi la sahau ili waende huko mbele watokomee, na sisi tuweze kuhakikisha tumeendelea na William Samoei Ruto. Kwa hayo mengi, wacha tuone two term, two term, two term. Katika jeshi tulikuwa na msemo na tumefika hapo, wanasema fight or die, pigana ama ufe, na sisi tutapigana ili tusife. Mungu awabariki.
Haya, asante. Mimi nataka nichukue fursa hii ya kipekee kwa Mheshimiwa Rais kumshukuru kwa mambo mawili matatu muhimu. Jambo la kwanza, Your Excellency, nakushukuru kwa niaba ya jimbo la Pwani kuniunganisha mimi na ndugu yangu Mvurya na Kingi na Gavana Achani na Wakujaa na Godana na Mung'aro na Abdulswamad. Ndio maana tumefika hapa leo, ndio maana tumefika hapa. Your Excellency, ni kushukuru pia kuwaunganisha wajumbe wa ODM na wajumbe wa UDA, kwa sababu muungano wetu umetufikisha hapa. Mimi huwa nasema Mheshimiwa Rais ana mambo mengi ambayo yanafanyika kwa mara ya kwanza. Na mimi mwenyewe Mheshimiwa Rais nimeserve kama mbunge wa Kisauni kwa miaka 5, na hakuna sugu, donda sugu limesumbua watu wa jimbo la Pwani kama mashamba. Ni kweli si kweli? Hakuna kitu kimekosesha watu usingizi kama ardhi. Ni kweli si kweli? Na Mheshimiwa Rais, iko tofauti, iko tofauti. Iko mashamba ambayo ni ya serikali, iko mashamba ambayo ni ya nini? Ya serikali, ambayo tunajua kwamba mtu hata akilala anatashwishi, Hana cheti, lakini ana imani hawezi kufukuzwa. Lakini Mheshimiwa Rais, watu wetu wamekaa katika mashamba miaka nenda miaka rudi, hawana cheti, wana wasiwasi kama sasa ama baadaye watakuja rambwa. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Sasa kama rais ameweka mpango wa kusettle mambo ya absentee landlord katika jimbo la Pwani, katika jimbo la wapi? Pwani, anafaa fai? Niwaulize nyinyi, kwani hii Kenya imeundwa leo? Hii serikali imeanza leo? Rais Ruto ni rais wa kwanza, yeye ndio wa kwanza. Alotambua nani? Alotambua wa kwanza nani? Akatuletea mashamba nani? Akatatua ishu yetu ya mashamba nani? Tumpende tusimpende? Tumsaidie tusimsaidie? Tumbebe tusimbebe? Na kama ni mbaya, kama ni mbaya, kama ni noma, kama ni noma. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, we do not take it for granted. We will never take it for granted. And I'm saying this because kulikuwa na watu wengi hapo mbeleni. Some of them were in leadership until very recent, who have now come back here kujaribu kuchocha watu wetu, ati oh, sisi ni wenzenu, sisi tulikuwa na nyinyi, sisi tutawasaidia. Sisi tumeona mema ambayo yamefanywa na Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto saa hii, ama muyaoni? Wewe mtu wa Kabulo, mtu wa Kabulo leo utalala ulali? Mtu wa ugatuzi utalala ulali? Mtu wa Thathini utalala ulali? Mtu wa Kwale leo utalala ulali? Wa Tana River, Wataita, hakuna mali ambayo kumeachwa. Rais ni fire si fire? Pole Mheshimiwa Deputy President. Rais ni fire si fire? Rais ni noma si noma? Tutamdunga tambili ama vipi? Mambo ni nini? Mheshimiwa Rais, la mwisho langu, I want to assure you, I want to assure you and assure the people of the Coast Province and Kenyans at large, sisi kama viongozi wa ODM na UDA tutafanya kazi kwa karibu sana ili tutatue shida za watu wetu, sivyo? Sivyo? Mimi nitafanya na Achani, nitafanya na Mvurya, nitafanya na Hassan Omar, vile vile hao wengine wafanye na wengine, sivyo? Situpendane? Sisi ni watu wa moja, tujenge Kenya yetu, si ndio? Si ndio? Haya, kwa heshima kubwa ya
Okay, ni sawa, achana wao waendelee kufanya wanachohisi ni vizuri, kama wakiona swala la mafuta, but nilijua ile siku wale walisema tu hiyo maandamano tumewachana nayo, sasa wacha tuongee, tumewapea 7 days. Niamini mimi, niamini nikikwambia hakuna maandamano itafanyika tena after 7 days. Imeisha hivyo, na hakuna, unajua maandamano huwaga inaitwa kama walioita maandamano wenyewe washaingia kwenye box, what do you expect kutoka kwao sasa? Kama wewe kuna kitu wewe unatarajia kutoka kwa hii serikali, yani kuhusu maandamano, niambie tu sasa hivi, haya Double J, wewe usikuwe na wasiwasi. Usikuwe na wasiwasi. That's what's happening, mtazamaji wangu. So mambo ndo kama hayo. Kama una kitu kingine wewe unataka kuongezea, wewe niongezee tu hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini the most important thing ni make sure hakikisha una subscribe. Hiyo ndio itakupa nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Wameshaamua ni hivyo. Sasa ni nini sisi tutafanya? Si tunaangalia tu. 2027 ndio hii hapa mbele inakuja. Acha endelee kwa simu. Acha endelee kupiga. Nashangaa. Nashangaa yani, okay, ni campaign, there is no problem, watu wanafanya campaign. But again, kitu ambacho kinataka kukuokoa unaachana nayo, wewe endelea kufocus na kitu. Kupeana wewe, kupeana nani inaitwaje? Title deed. Hiyo hata chief anaweza kafanya. Title deed ni kitu cha yani wanafaa kupeana kama serikali. Si wao ndio wanashughulikia. Sio kitu eti nitakao hiyo sio emergency. Yani tuna emergency lakini president ameamua kurudi na kufanya kitu kingine tofauti. Sasa sometimes unakaa unaangalia unasema yenyewe bwana, priorities. Watu wana vitu vya kushughulikia. Ukiwa unadhani eti mafuta ni swala la muhimu sana kwa upande wao, basi wewe ndo basi utakuwa unapotea, ndugu yangu. So that's what's happening. Sina kitu kingine cha kusema, yani nakasirika sana kwa sababu Naona namna ambavyo watu wanachukulia vitu tu kawaida kawaida. They are not talking about hiyo mafuta tena wazungumzii kabisa. Na wao hata hawana shida by the way. Wao wana travel and they can do it the whole month, yani daily, yani wana, hata haiwaumizi kabisa kabisa, haiwaumizi. Na ndio maana sisi huku tutabaki tukilia, wao wakiendelea kuenjoy maisha yao huko kwingine. So now that's what's up, that's what's happening. Drop your comment section hapa chini sehemu ya comments, then tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye, asanteni. Mimi hata nani speech ya Ruto sitaki kuwawekea hapa kwa sababu hakuna kitu muhimu. Kuna yani mimi nili expect yeye amekuja first thing first thing, yani wewe fanya press, kutana na wadau nini kwenye sekta ya mafuta nini, ongea kabisa nini, sasa tushaka chini tumeamua ni hivi na hivi na hivi. But again pia mlikuwa mna expect nini? Eti arudi ndo kitu sio iamuliwe nini inaamuliwa? Si wanaoamua ni hawa, wanamwambia tu kitu ambacho kinataka kufanyika. Kama anaona ni nzuri ni sawa, anapitisha. Si alikuwa washaamua kwamba wapandishe hivyo, so peana wale watu kitu kidogo, watu wamenyamaza, wanaendelea na maisha yao. Pesa mimi nakwambia ndo kila kitu hapa. Bye bye.